Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, karibu sana kwenye Sport Center, sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kujuzana machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu siku hii ya leo ya Novemba 7 mwaka 2024. Na stori yetu ya kwanza inayotufungulia pazia leo kwenye Sport Center ni kuhusiana na bondia Abduli Ubaya ambaye yeye ameweka wazi kwamba anamtaka ASSEMAHLE Wellem. Bondia Abduli Ubaya ameweka wazi nia yake ya kutaka kuutafuna mfupa uliowashinda kaka zake Twaha Kiduku na Selemani Kidunda wa bondia kutoka Afrika Kusini ASSEMAHLE Wellem. Ubaya ambaye hivi karibuni ameweka rekodi ya kupata ushindi wa KO katika ardhi ya ugenini huko nchini Urusi dhidi ya bondia hatari Ibrahim Estomenov, amesema ana uhakika wa kumlaza Wellem mapema tu na ikawa mara yake ya mwisho kuwazoea mabondia wa Tanzania.
Si hatuna mkate mgumu mbele ya chai. Masali tumeenda kupata ushindi Russia, hatushindwi kwenda kumchukua Msauzi kuja kupata ushindi nyumbani. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Yeah, kikubwa tu watu watie mzigo, sababu mchezo wa ngumi kama ulivyosema, mimi Abdul Ubaya nipo muda sana sijasikika. Kwa sasa hivi nimesikika, ni zamu yangu, kwa watu waje kimikataba maalumu tufanye kazi. Hao yani walioshindwa wao, sisi hatushindwi kitu, sababu wengi sana na hao wengine pia walioshindwa bado walienda nchi, mimi niloweza walishindwa na mimi nikaenda nikaweza. Kwa hiyo ni vice versa, hakuna kitu kinachoshindikana bro.
Na tukiachana na Abduli Ubaya, stori yetu ya pili kwenye Sport Center ni kuhusiana na bondia machachari wa kike kutoka Fei Heroes anaitwa Jessica Mfinanga. Amesema sababu zinazomfanya ashindwe kuolewa ni kutokana na wanaume kutokukubaliana na kazi yake ya ngumi na kumlazimisha achane na mchezo huo. Jessica ambaye kwa sasa yupo kwenye maandalizi ya pambano lake dhidi ya Dorothea Muhonza litakalochezwa Novemba 15, amesema hata mpango wa kupata mtoto kwa sasa haupo kabisa kwenye akili yake.
Kiukweli DM inasoma, lakini kitu ambacho mimi jamani napitia changamoto kubwa kwenye haya mambo ya ndoa ni kwamba wanaume nawapata wanataka kuniachisha ngumi, na mimi bado sijawa na ule utayari wa kuacha ngumi kwa sasa. Nimetamani mtu akija anisapoti moja kwa moja, nibaki kwenye ngumi, tusapotiane, alafu tuone tunafikia wapi. Lakini mimi nawapata wanataka niache ngumi, wanataka wananiambia mbona wewe ni msichana ambaye, yani mtu amesha kuangalia muda mrefu akwambia nikikuchukua mbona wewe unaweza, yani wewe ni msichana mzuri, unaweza kutulia nyumbani na vitu unavyovipenda kama hivyo unavyokuambia mapishi mapishi, kuandaa vyakula, kufanya nini. Mtu anaona mbona anaweza akaolewa akatulia nyumbani akaachana na mambo ya ngumi. Kwani ufanye kazi ngumu? Wananiambia ngumi inakuharibu. Kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo wanaume wengi nawapata ni wa design hiyo, wanataka wengi kuniachisha ngumi. Kwa hiyo na mimi nakuwa sijawa bado kiukweli na ule utayari wa kuacha ngumi kwa mwaka huu. Wengine wanataka watoto. Sasa naogopa nikishakuwa huko, unajua nikisha ingia huko ndio hivyo, mtu anataka mtoto, nikitaka kuzaa inabidi nipumzike zaidi ya miaka 2. Naona kama nitakuwa ni sana. Kwa hiyo nataka kuna mahali fulani nifikie. Nikishafikia huko nitakuwa na utayari. Sio kwamba sitaki, mimi napenda sana kuolewa.
Na tukiachana na Jessica Mfinanga, tuna stori nyingine kuhusiana na bondia Conor Benn mwenye umri wa miaka 28 ambaye anatarajia kurudi tena kwenye masumbwi baada ya kufutiwa makosa yake ya matumizi ya dawa za kulevya na dawa za kusisimua misuli. Mamlaka huru ya kimataifa ya kupambana na dawa za kulevya imesema haijaridhishwa na ushahidi uliotolewa kuthibitisha kuwa Benn alitumia dawa za kulevya kabla ya pambano lake dhidi ya Chris Eubank mwaka 2022. Bado mamlaka hiyo haijathibitisha kwamba licha kumfutia mashtaka yake itamfungulia leseni yake hivi karibuni. Na stori yetu ya mwisho inayotufungia pazia leo kwenye Sport Center ni kuhusiana na mchezaji Benjamin Mendy ambaye ameshinda kesi FIFA dhidi ya Manchester City. Mwanasoka Mfaransa Benjamin Mendy aliyeachiliwa mwaka jana kwa mashtaka ya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia ameshinda kesi yake nchini Uingereza dhidi ya klabu yake ya zamani ya Manchester City ambayo aliidai malimbikizo ya euro milioni 13.8. Mendy mwenye umri wa miaka 30 alishtakiwa kwa kumbaka mwanamke katika jumba lake la kifahari la pauni milioni 4 na kujaribu kumbaka mwanamke mwingine, lakini alifutiwa mashtaka katika kesi iliyosikilizwa tena Julai mwaka 2023. Mfaransa huyo ambaye alijiunga na City kwa paundi milioni 49 kutoka Monaco mwaka 2017 alizuiliwa mshahara wake wa pauni 500,000 kwa wiki baada ya kushtakiwa kwa makosa ya ngono na kurudishwa rumande mnamo Agosti 2021 na baadaye alipeleka klabu hiyo ya ligi kuu mahakamani. Jaji wa mahakama hiyo Joan Dunlop Aliamua jana kwamba Mendy ana haki ya kulipwa takribani paundi milioni 8.5 na sasa ametoa taarifa kufuatia uamuzi huo. Na hayo ndio machache kati ya mengi tulionayo leo kwenye Sports Center. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye mtandao wetu ya kijamii. Kwa maoni, ushauri, utuandikie Bongo Boxing Safari _, lakini pia endelea kututazama Bongo Boxing Safari kupitia Azam TV.